Wanapokengeuka. Unabii unakuja kwa kusudi la kuonya pale watu wanapofanyaje? Wanapokengeuka. Mmoja anisomee Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 26. Mimi nitasoma Amos 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. 13 mstari wa 26. Mimi nitasoma Amos 4:1 hadi 3. Ulipata Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 26, nisomee.
Tasoma sura 26 Wafalme wa Kwanza 3 sura 26.
Sura ya 13.
Tasoma maandiko nasema, na yule nabii aliyemrudisha njiani alipotaka habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, simba kamlalua akamua, sawa sawa na neno la Bwana alilomwambia.
Umesikia hapo, nabii huyu alipewa onyo na Mungu, na alipoenda akafanya kinyume, simba akaja akafanyaje? Kamrarua. Sasa ndio utaona kuna manabii zote wao kazi yao ni tutaona huko mbele. Haya, twende Amosi 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, lisikieni neno hili enyi ng'ombe wa Bashani mnaokaa juu ya mlima Samaria, mnaowaonea maskini na kuwaponda wahitaji, mnaowaambia bwana zao, haya leteni tunywe. Bwana Mungu ameapa kwa utakatifu wake kuwa, tazama siku zitawajia watakaowaondoa ninyi kwa kulabu na mabaki yenu kwa ndoano, nanyi mtatoka kwenda kwenye mahali papobomolewa, kila mwanamke moja kwa moja mbele yake, nanyi mtajitupa katika Amon, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Unabii siku zote ulipokuja ulikuja na ole. Kiingereza wanatumia neno WOE. Ni nini hiyo? Wo. Sio ile ya vita, ya ole. Unabii siku zote unakuja kwa kusudi mojawapo la kuonya pale watu wanapokengeuka, watu wanapokwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mtu ambaye anaenda kinyume na maagizo ya Mungu, watu wa Mungu wanapokwenda kinyume na maagizo ya Mungu, Mungu hawaachi hao watu wapotee. Huwa anairuhusu karama kama hii ili kuwarejesha watu kwenye njia wapate kukaa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa siku hizi kuna watu wanajiita manabii, lakini jumbe zao hazina maonyo zaidi ya matamko ya kufariji na baraka. Ndio utasikia na kutolea unabii, pokea majumba, pokea magari, pokea I receive. Yaani unaenda kanisani kwenye ku receive. Alafu utaona amesema kutokana na nyendo zako Bwana anakwenda kukurarua. Sema I receive. Kama utasikia kuna mtu anasema hivyo. Siku hizi ni kureceive tu. Eti naomba unabii. Jamani nyie. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Makusudi ya unabii ni pamoja na maonyo ili wenye dhambi warejee kwa Mungu. Lakini jambo la tatu, makusudi ya tatu ya unabii. Unabii huja kwa makusudi ya kuwatia moyo watu waifuate haki, uaminifu na uvumilivu. Moja ya makusudi ya unabii huja kwa makusudi ya kuwatia moyo watu waifuate haki, uaminifu na uvumilivu. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3. Hebu nisomee Kiswahili. Kiswahili unajua kuna wakati nacho ukikisoma lazima uwe kidogo linguistic. Mi huwa nikiandaa sermon zangu huwa siulizagi, si consult version moja tu ya Biblia. Narudi na kuangalia na version nyingine za barua zinasema, za maandiko zinasemaje.
Nikija na hizi modern translation kuna wakati zinaondoka kabisa, narudi kwenye original text. Sasa huko ndo nitakuleta kwenye Kihebrew. Wewe ukijui, mimi najua hii. Tulokwenda huko shule hizo Hebrew na Ancient Greek lazima ipande.
Wakorinto wa kwanza sura.
Ya 14 mstari wa 3.
Amen. Maandiko yanasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga
Ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga. Hiyo si hotuba hiyo.
na kuwafariji na kuwatia moyo.
Na kuwafariji. Hiyo ni hotuba hiyo. Na hotuba mara nyingi tunajua ni wanasiasa. Hebu tuone Kiingereza inasemaje? Je, ni una English? Inasemaje? First Corinthians chapter 14 verse 3. Unabii uja kwa makusudi ya kuwatia watu moyo waifuate haki.
First Corinthians chapter 14, verse 3, it says, "But he that prophesies speaketh unto the men to edification and exhortation and comfort."
Waamini. Unasema, unasikia hapo? Exhortation, comfort, alafu kuna term nyingine nzito inasemaje hapo?
Edification
Edification. Edification, exhortation, comfort ni nyepesi kidogo.
and comfort.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukirudi kwenye ile King James Version anasema hivi, but one who prophesies strengthens others, encourages and comforts them. Akimaanisha ya kwamba yeye atoaye unabii anasema uwatia moyo, uwajenga na kuwafariji watu. Jina la Bwana libarikiwe. Moja ya kusudi la unabii ni kwa ajili ya kuwatia watu moyo, kuifuata haki, uaminifu na uvumilivu. Hapa anasema Paulo ya kwamba yeye atoaye unabii huwatia moyo watu, anasema huwajenga na kuwafariji. Sasa wapo wengine ambao ni manabii uchwara, naitaga manabii uchwara, ambao ufikiri unabii ni kufoka, kuonya na kukaripia. Yaani kuna mtu kila akisema mbele za watu, kwa sababu anaitwa prophet, basi kazi yake ni kukaripia watu, kuonya watu, kukemea watu. Jana nikamsikia mwingine mpaka nikaogopa. Ananiambia, we fulani, lete simu yako hapa. Lete simu yako hapa. Lete. Na password lete. Akaingia kuangalia WhatsApp yake, ana human rights, Masuala yale ambayo mnaitaga ya kuna neno nalipendaga sana, privacy. Yaani anakuendea sehemu. Ana we dunia leo ameingilia privacy yangu. Faragha. Siku moja nikaenda sehemu fulani naingia naambiwa na simu yangu eti wananiskani, nikamwambia mimi napita, simu yangu wekeni pembeni, mpaka na simu yangu. Inategemea unapita. Inategemea. Sasa si kila mahali tu mtu kaeka kajumba kake hapo, kienda kuna vikao vya baraza la wazee ambao naambiwa ni closed court. Sisi Tunaambiwaga mpaka nyaraka za kanisa msiende kuchapisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unajua kuna watu wengine wanafikiria unabii ni kufoka, kukaripia, kuonya. Usitishe watu. Unabii si tu kuonya, kukaripia na kufoka. Unabii pia wakati mwingine unakuja kutia watu nini? Moyo, kufariji. Yaani kuna mtu kila akisimama kuhubiri jumbe zake ni za vitisho tu. Upanga uko juu yako, Bwana anakwenda kukurarua, ndoa yako inakwenda kuraruriwa, mahusiano yanakwenda kuraruriwa. Je, uko tayari ndoa yako iraruriwe? Jamani, sio yani ukiitwa wewe nabii ni kurarua tu, haiko hivyo. Hakuna edification hapo, hakuna exhortation, hakuna comfort. Kuna wakati nasikiza afu nasema thank you Jesus, shule ni nzuri. Nasema hivyo kwa sababu jamani, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunapotosha wenzetu kabla kwenda shule ya Biblia. Yeye alikuwa nikiona mtu umeweka kalkiti, mimi shida, nitakufunulia na andiko. Nikikuona umenyoa kama hivi mchungaji Msamila, nitakufungulia kitabu cha Walawi 19:27, usinyoe denge pembeni mwa nywele. Anacheka ndugu yangu, kaenda shule na anafurahia. Shule ni nzuri. Sasa ukiwa kanisa ambalo mtumishi elimu yake nayo ya kiroho iko chini, yaani wewe ndio unatoka nabii, yani kukutana tu mtoto kapita kajikwaa, asema Bwana kama ulivyojikwaa na maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Wewe siku gani unatia watu moyo? Kila siku kurarua. Mimi naangalia kuna wachungaji, yani ukimwangalia jumbe zake mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ni kurarua tu. Kurarua tu. Nenda ofisini kwake kwa ajili ya ushauri. Hawa mlewa juzi juzi ndo mnafahamu. Nenda na mchumba kwa mtumishi, nafika asema Bwana, sioni kama kuna destiny. Watu hawajaoana hapo, wameingia ofisini kwa yaani mtu anajua kwamba unabii ni kurarua. Hapana. Unabii wakati mwingine unakuja una encourage watu, una strengthen watu, una comfort watu. Kuna wengine pia ni dhaifu kwenye imani, wanahitaji kutiwa moyo na kumpa hatua ya kwenda. Waliobahatika kusoma hizi shule za theology, Bible study wanaosoma kina Mtawali, kuna kitu kinaitwa tunaita sanctification period. Hata mtu akiokoka kuna hatua za kupitishwa kwenye njia ya kufanywa kuwa mwana, ya utakaso, nayo ni hatua. Sasa wewe ni nabii tu, zote ni kuchana. Lini utamtia moyo mtu kama huyo anaanza kudema dede dede? Hata kiroho iko hivyo hivyo. Kuna hatua za dede mpaka mtu kuwa nini? Kamilifu kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa hiyo hayo ni matokeo. Sasa nimalizie, unabii ni jambo linalohusiana na ufunuo utokao moja kwa moja kwa Mungu. Na kwa jinsi hiyo maandiko yanatuwekea angalizo juu ya karama hii. Yanatuwekea nini? Angalizo juu ya karama hii ya unabii. Sasa haya ni baadhi ya mambo yanayotupa kujua kwamba kama unabii ni karama ambayo ni nguvu ya Roho inayomwezesha mtu kuleta ufunuo moja kwa moja kutoka kwa Mungu, basi Biblia inatupa angalizo. Kwa sababu gani? Kuwa makini, kwa sababu kuna unabii wa uongo na manabii wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo tuangalie angalizo zilizopo katika maandiko juu ya unabii wa uongo ama manabii wa uongo. Mathayo 24 mstari wa 24.
Mathayo 24 mstari wa 24. Ukisoma hilo andiko vizuri utaliona. Mathayo 24 mstari wa 24. Mathayo 24 mstari wa 24. Angalizo. Maana yake inawezekana ukasema mimi ni nabii, lakini kuna angalizo. Kama kuna karama hizo tisa za rohoni, moja ya karama iliyopewa angalizo ni hii. 24 mstari wa 24.
Mathayo 24 mstari wa 24, maandiko yanasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo,
Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa
Watatoa ishara kubwa na maajabu
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wapate kuwapoteza hata yamkini hata walio wateule. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alitabiri ya kwamba kutatokea manabii wa uongo na watatoa ishara na maajabu, lakini anasema watapoteza wengi, hata wakiwemo wengine ambao ni nini? Ni wateule. Kwa hiyo tumepewa angalizo juu ya manabii wa uongo ya kwamba sio ishara wala maajabu inayomhalalisha mtu kuwa nabii wa kweli. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepewa angalizo, watakuja. Hayo aliyasema Yesu. Lakini Yohana anataja wale ambao watakuja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Maana kuna wengine wakisikia tu kule, yani nabii akifanya hivi wote mnaangukiana, mtu na shemeji yake na mkwe wake, mkwe anakuja huko juu ya. Watu wanaangalia maajabu, wanaangalia ishara, ndio wanafikiri basi ndio nabii. Anasema watakuja, ishara, maajabu watafanya, tena watawapotosha wengine walio wateule. Kwa sababu leo hii unaangalia kuna mteule kabisa, mtu wa Mungu anapanda ndege anaenda South Africa, anaenda Nigeria, anafuata maajabu. Ngoja nikuambie, mimi toka niokoke ushamba wa kiroho sina kabisa. Kwa maana mlokole yote aliokoka miujiza itafuti, miujiza inamtafuta mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akasema watakuja, lakini Yohana anasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zipimeni hizo roho. Mwambie jirani yako test. Yes, kama zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yesu alipo kipindi chake akasema watakuja. Huyu anasema tayari. Mwambie jirani yako tayari manabii wa uongo tunao. Mwambie usiwasubirie waje, tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Yohana anatupa angalizo kwamba manabii wa uongo wengi tayari wametokea. Kwa hiyo tusiamini kila roho. Anasema zipimeni. Mwambie jirani yako usimwamini kila nabii. Ipime hiyo roho anayotumika nayo. Nabii anayevunja ndoa za watu, anayefurahia mke wa mtu kachora tatuu ya nabii. Kafukuzwa kwenye ndoa, anakuja kwa nabii, eti baba kanifukuza kisa nimechora tatuu yako. Nabii anacheka, basi nakupa na wewe, sasa ni vizuri kabisa. Alafu anampatia na mshiko. Yaani Mungu atusaidie, tuzipime. Jina la Bwana barikiwe. Mwambie jirani yako pima. Yohana anasema msiamini kila roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa mtu wa kiroho uwe makini. Wakorinto wa kwanza 14:29. Mmoja nisomee hapo. 1 Corinthians 14 verse 29. Unasemaje?
Maandiko nasema, Wakorintho wa kwanza 14:29, maandiko nasema, Na nabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue.
Manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Na wengine wafanyaje? Sio mmekaa kama makinda ya ndege tu. Ya makinda ya ndege tulikuwa tunachezea sisi tukiwa wadogo. Unakuta kwenye mpira kuna kiota, alafu mama kaondoka na vikuta vitoto. Yaani mkifika pale vinapandwa, anajua mama yao kaja kuwaletea nini chakula. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaingizia mpaka wale tunaita barare. Wanaitwaje wapanzi wadogo wadogo. Wakati wote tunaingizia mpaka kokoto. Wanakufa. Kwa sababu wanajua ni kutana ndio utaingizwa kokoto. Unaambiwa wengine wanene na wengine wafanyaje? Wapambanue. Yaani sio hapo ni mwalika mtumishi na kusema asema Bwana wa majeshi. Sio kila mtu alisikia. Wengine nao mkae sawa kupambanua. Na kwamba hiki kweli ni mapenzi ya Mungu. Hiki kweli kina maonyo ama mausia ya Mungu ndani mwake. Hiki kweli kina encourage, kinajenga, kinafariji. Hiki kweli kinakamilisha mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya ukamilifu, ya kumpendeza Mungu. Pima. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wapambanue. Haleluya. Ni maombi yangu kwa Mungu akukirimie karama ya kupambanua roho ndani ya nyakati hizi ambazo kumejawa na manabii wengi. Wengi wanafikiria kwamba utumishi ni kuitwa tu major prophet, senior prophet, chief. Tumalizie andiko la mwisho, Wathesalonike wa kwanza 5:20. Wathesalonike wa kwanza 5:20. Wathesalonike wa kwanza 5:20.
Yes.
Huo mstari mwepesi sana, ibidi nimfundishe Glorious.
Maandiko yanasema msitweze unabii.
Msitweze unabii.
Unabii.
Msitweze, maneno mawili tu. Glorious yupo. Jumapili atauliza na mwalimu, memory verse. Msitweze unabii. Kisha mstari wa 21, tumalizie 21. Mkamata mwanangu, First Thessalonians chapter 5 verse 20.
21 nasema jitengeni na ubaya wa kila namna.
Jina la Bwana libarikiwe. Kiingereza nasema do not despise prophecies, but test all things, hold fast what is good. Akimaanisha msipuuze unabii, bali yapimeni mambo yote. Mwambie jirani yako, pima mambo yote. Mwambie hata anachohubiri mchungaji pima. Hata anachohubiri mwinjilisti pima. Jina la Bwana libarikiwe. Msijaribu hizi roho, msimwamini kila mtu, msijaribu hizi roho. Inamaanisha tusipuuze unabii. Upo unabii wa kweli, lakini kwa sababu na manabii wengi wa uongo wamejitokeza, basi kila unabii tuufanyaje? Tupime. Mimi nawaambiaga watu, mimi huwa nikipataga ufunuo kabla sijauleta naanza mimi mwenyewe kwanza kujipima kabla sijapimwa. Sio umeota tu ndoto lako, umelala na njaa, basi unakuja kusema hapa asema Bwana njaa kubwa inakwenda kutokea Tanzania. Nani kasema? Mwaka jana tumeuanza, akasimama nabii mmoja akasema Bwana anakwenda kufanya mabaya sana kuanzia Dar es Salaam, maeneo ya kuanzia Upanga, Masaki mpaka Ununio, Bwana anakwenda kuizamisha, kutatokea bonde kubwa. Ikaja hiyo ikatrend kweli. Alafu mimi naishi Masaki, singewaambia jamani kanipangieni nyumba Manzese au kanipangieni nyumba wapi? Mikocheni. Kuna hatua za kupima. Nikasikiza, alafu mimi mwenyewe nikaanza kumtumia message za kumwambia Bwana usitishe watu. Pima hapa, hapa sijaona unabii. Hapa sioni ufunuo, naona mafuniko. Jina la Bwana libarikiwe.
Pima kila unabii. Zipo nabii za kweli, lakini kwa sababu manabii wa uongo wapo, basi kila unabii upimwe. Karama ya unabii ipo, na karama hii ukijua unayo ndani mwako, basi ichochee. Lakini kuna angalizo kubwa sana juu ya karama hii. Imebomoa sana watu. Nimeshawahi kukutaga vikundi vya wana maombi vimeparaganyika kwa sababu ulitoka tu unabii fulani wa ovyo ovyo, watu wakaumizana, watu wakajeruhika, na ikafa. Nikakuta fellowship nyingine, lakini shetani akitaka kupita, akitaka auwe, mara nyingi karama hii wanaitumiaga kweli. Wakikosekana watu wakomavu wakujua unabii kweli upo, hutakiwi kutwezwa wala kupuuzwa, lakini pia watu wanatakiwa wawe makini sana. Na ndio maana mtu akiwa na karama kama hii anamhitaji sana baba wa kiroho ama mama wa kiroho mzuri mwenye ufahamu wa rohoni kumsaidia mtu kama huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa namna ya kuichochea karama kama hii inahitaji watu ambao ni waombaji, wanaopaswa kujitenga muda mwingi kwenye maombi, waombe ili wasikie kutoka kwa Mungu, wakileta kiwe ni exactly kitu sahihi cha Mungu kilichobeba mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ya ukamilifu. Leo unakuta wamekusanyika eti manabii wako Mlimani City Jumamosi, wanarosha mmoja mmoja. Mmoja alikuwa mwinjilisti wetu hapo. Na manabii fulani eti wamekaa hapo. Niko hapa na mtumishi wa Mungu nabii papa nani, tunakula nyama choma Jumamosi jioni. Jumamosi kweli mtumishi yuko wako na randa randa Mlimani City? Nabii gani? Nyama tunawaambia mabinti useme Mungu, Mungu nipatie, mimi nataka niolewe na mtumishi wa Mungu. Mwambie Mungu mtumishi wa Mungu yupi? Olewe na mtumishi wa Mungu. Wengine manabii wanataka kupetipeti, yeye hana muda wa kupetipeti mke, anataka akae muda wote na Mungu. Na umezoea upate mtu akuita tu hane. Waulizeni kina Mama Samira watawaambia. Unamhitaji jamaa wakati unaeka banwa kona nyingine na Mungu yuko huko anagaragara. Nataka mtumishi wa Mungu. Wewe sema mtumishi wa Mungu shemasi, hapo sawa. Kwa watumishi wa Mungu wako wengi, hata dereva wa daladala anaweza kuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu, ambaye Mungu kampaka mafuta tu aendeshe kwa nidhamu kuzisafirisha roho za Mungu, za watu wa Mungu salama. Hao watu wanakuwaga na tabia zao. Hao watu si waropokaji ropokaji, mtu uta mropokaji mropokaji eti nabii we. Hao watu wana tabia zao. Hao watu kukaa kaa tu hivi kurundikana rundikana na watu, wewe kutwa huko hapa, mara umeweka ma headphone muda wote na headphone, eti na neno la ufunuo linapita muda gani wewe? Muda wote unasikiza ngwasuma zako, eh? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, na asante kwa neno hili ambalo umetupa kulitafakari. Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, tusaidie tunapoendelea kuzijua na kuzichochea karama ambazo unaziweka ndani mwetu kama vitendea kazi kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba, amen.